Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilman wa faqihna fi ddin. Amin ya rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika majlis alfiqhi, na maana ya fiqhi ni ufahamu, ufahamu wa mwanachuoni, ufahamu wako wewe, ufahamu wangu mimi, inaitwa fiqhi. Na fiqhi ni amali albashari, kazi ya mwanadamu. Yani nini kazi ya mwanadamu? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Qur'an. Aya unapotaka utafsiriwe na Sheikh, atakutafsiria na akueleze maana yake. Kule kukutafsiria na kueleza maana yake, ule ni ufahamu wake yeye. Hiyo ndio inaitwa fiqhi. Kwa hivyo ni amali albashari, vile alivyofahamu yeye ndiyo amekueleza wewe, na ndiyo utaona kwenye vitabu vya tafsir, vitabu vyote, angalia vitabu vikubwa vya tafsir, utakuta kila mwanachuoni ana rai yake. Aya ni moja, annasu thabit walmafhum ama walfiqhi mutaaddida. Nasi iko vile vile, itabaki vile vile ila yaumi alqiyama, lakini ufahamu utakuwa umetofautiana. Huyu atakuwa amefahamu hivi, huyu amefahamu hivi. Ukifungua vitabu vya tafsiri utakuta Abdullah ibn Abbas aya moja, Abdullah ibn Abbas ametafsiri hivi, Abdullah ibn Mas'ud ametafsiri hivi, Saidna Ali ametafsiri tofauti, ametofautiana. Kwa hivyo kila mtu ana ufahamu wake. Aya ni ile ile moja, lakini kila mtu amefahamu kivyake. Hiyo ndio fiqhi ambayo ni amalul bashari, kazi ya mwanadamu. Abu Hanifa, mwangalie Abu Hanifa. Abu Hanifa ni ustadhul asatidha fi ilmi alfiqhi, ni mwalimu wa walimu katika ilmu alfiqhi. Abu Hanifa amekufa mwaka wa 150. Abu Hanifa yeye anakwambia kwamba kalamuna hadha rai, kalamuna hadha rai, maneno yetu haya ni rai. Hakusema kalamuna hadha din, hakusema hivyo. Ama kalamuna hadha kalamullah, maneno yetu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, astaghfirullah. Lakini anasema kalamuna hadha ra'yun, maneno yetu haya ni rai. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ana rai mzuri zaidi ya hii atoe. Hii yote ni kuonesha kwamba fiqhi ni ufahamu wa bashari, ufahamu wa mwanadamu kulingana na ilmu yake, kulingana na akili yake, alivyofahamu nasi, hadithi ama aya. Lakini angalia wanavyuoni kama hawa walivyokuwa na ikhlas, akwambia wazi, kalamuna hadha rai, maneno haya yetu ni rai. Leo wewe washindwa kwamba kusema hii ni rai ya mwanachuoni fulani, hii ni rai ya mwanachuoni. Wao wenyewe wasema kwamba hizi ni rai jamani. Imamu Shafi'i ambaye alozaliwa mwaka wa 150 Hijria, akafa mwaka 204 Hijria. Imamu Shafi'i, msikize yasema nini? Imamu Shafi'i mwenyewe asema rai sawabu yahtamil khata, hii rai yangu ambayo kwamba mimi naona nimepata, kuna ihtimali kwamba nimekosa. Subhanallah, angalia watu wanavyuoni hawa walivyokuwa na ikhlas. Asema maneno yangu haya ambayo naona kwamba mimi nimepata, kuna ihtimali nimekosa. Wa ra'yu ghairi khata yahtamil sawab, na rai ya mwenzangu ambayo kwamba mimi naona amekosa, kuna ihtimali amepata. Kuonesha kwamba hakuna mwanachuoni wala shekhe yoyote ambaye kwamba yeye ni maasum kwamba hakosi. La, hakuna mwanachuoni ambaye kwamba aloteremkiwa na Jibril akamwambia hii rai ndiyo sawa, hii siyo sawa. La, wote hawa ni fiqhi, ufahamu kutokana na elimu yao na akili yao. Kwa hivyo fiqhi ni amalul bashari, ni kazi ya mwanadamu. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni mada muhimu sana ambayo ni hukmu ya kunyoa ndevu. Kusema ni mada muhimu sana, nitatolea kiswa ambacho kiswa ni waqii, true story. Bwana mmoja yaelezea asema kwamba alikwenda msikitini. Alipofika msikitini kukakimiwa, akawa amesimama swafu ya mbele ya kwanza. Alipokuwa amesimama swafu ya kwanza, imamu akawa analinganisha swafu, anaangalia swafu. Imamu akanadi akasema, swafu ya mbele ni swafu ya wanaume. Imamu awaambia maamuma kabla ya kuanza kuswalisha, awaambia swafu ya mbele ni swafu ya wanaume. Huyu bwana sema, nikaangalia sikuti mwanamke kwenye swafu. Imamu akasema swafu ya mbele ni swafu ya masimba. Huyu bwana akawa ameshangaa, asema mmoja aliyoko ubavuni kwangu akaniambia, huyu imamu yuamaanisha wewe, kwa sababu wewe huna ndevu, hii swafu ya mbele ya wote walio ndevu, kwa hivyo wewe huna ndevu, wafaa uwe swafu ya nyuma. Subhanallah, angalia hali ilivyofikia hali kama hini. Utamsikia mwingine naye ameshika mikrofoni yuasema ndevu hizi ndio zitakufanya wewe uingie peponi, ndevu zitakufanya uingie peponi. Hii ndiyo hali iliyo, na hii mada ndio nikasema kwamba ni mada muhimu, na tunataka kujua, je, kunyoa ndevu ni halali ama ni haramu? Kuwasikiza wanavyuoni wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba iliyoko kwenye Bukhari na iko kwa Muslim, an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khaliful mushrikin wakhfu shawariba wa awfu lihya. Na kwenye riwaya nyingine yasema waafu lihya, na kwenye riwaya nyingine ya Bukhari yasema wawaffiru lihya, na kwenye riwaya nyingine ya Muslim an Abi Huraira yasema waarkhu lihya. Zote hizi zimekuja kwa alfadhu mukhtalif, lakini lengo ni moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khalifu lmushrikin wa khalifuni mushrikina, wakhfu shawariba, na mupunguze masharubu yenu wakati munaponyoa, yani muyapunguze. Kisha waaufu lihya, na muziwache ndevu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amri anayotuamrisha wanaume kwamba tufuge ndevu. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa aufu lihya, hii ni fi'lul amri, tufuge ndevu. Sasa hadithi hii tumeisikia ya Ibn Umar. Wanavyoni wamekhtalifiana katika hii amri. Hii amri ni lilujubi ama lilistihbabi wal ikhtiyari? Amri Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamrisha wa aufu lihya ama wafiru lihya, kwamba mufuge ndevu, muziwache ndevu. Amri hini wanavyoni wamekhtalifiana. Wengine wasema kwamba lilujubi, amri hini ni ya lazima, na wengine wasema la, lilikhtiyari, ni ya ikhtiyari, uko na option, ukitaka ufanye, usipotaka usifanye.
au lilistihbabi, ama ni ya kupendekeza. Kwa hivyo hapa kwenye hii amri wanavyuoni ndiyo wamekhtalifiana. Na tukiangalia amri, je, amri zote inamaanisha kwamba ni lazima ulifanye hilo jambo? Aya kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, idha tadayantum bidaini ila ajali musamma faktubuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani huyu yatuambia, idha tadayantum bidaini ila ajalin musamma, mnapokopeshana pesa na kudaiana, faktubuhu, andikeni. Fi'lu amrini, andikeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia, washhidu idha tabayatum, washhidu, na muweke mashahidi munapouziana. 99% ya wanavyuoni wasema hapa amru lilistihbabi, hapa amri ni ya kupendekeza, ikiwa wataka sawa, ikiwa hutaka. Maneno ya Mwenyezi Mungu haya Subhanahu wa Ta'ala, amri ya Mwenyezi Mungu, wanavyuoni watuambia asilimia 99 wasema kwamba hapa amru lilistihbabi wal ikhtiyar, sio kwamba ni amri lilujubi ya lazima, la. Ndiyo wako masahaba waliosema kwamba hapa amru lilujub, kama Abu Musa al-Ash'ari na Abdullah ibn Umar, wao wasema hapa amru lilujub, lakini 99 wanavyuoni wasema la, hapa amri lilistihbab. Hadithi ya Mtume rawahu Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipokuwa yaswali akiwa amevaa viatu na maswahaba nao wamevaa viatu, mara Mtume sallallahu alayhi wasallam maswahaba wakamuona Mtume wavua viatu na wao wakavua viatu. Baada ya kuswali Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, mbona mmevua viatu vyenu? Maswahaba akamwambia, ya Rasulullah, sisi tumekuona wewe wavua na sisi tukavua viatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi Jibril alinijia akaniambia kwamba moja katika kiatu chako kiko na uchafu, ndio nikakivua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, idha ata ahadukumul masjida, anapokuja mmoja wenu msikitini, fala yakhla'na alaihi, asivue viatu vyake, waliyusalli bihima, na aswali na hivyo viatu. Fi'lu amri hiyo. Mtume atuamrisha tuswali na viatu. Nani leo kati yetu yaswali na viatu? Tukiingia msikitini tuwavua viatu, mpaka majumbani pia hatuswali na viatu, na ni fi'lu amri hiyo, Mtume anatuamrisha. Hadithi nyingine rawahu Tirmidhi an Ibn Abbas. Ibn Abbas asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iktahilu bil ithmid fa innahu yajlu albasar wa yunbitu ash-sha'r. Ibn Abbas atuambia Mtume anasema iktahilu bil ithmid, awaambia wanaume pakeni wanja. Fi'lu amri hiyo, iktahilu bil ithmid, pakeni wanja, fa innahu yajlu albasar, inafanya macho yawe na nguvu na inafanya nyele zipate kumea. Fi'lu amri. Kisha Ibn Abbas asema wakana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mikhalan, na alikuwa Mtume yuko na wanja, yaktahilu fil yumna thalatha wa fil yusra thalatha, alikuwa akipaka jicho la kulia mara tatu na la kushoto mara tatu. Mbona hapa kwenye amri kama hini hakuna anayesisitiza, lakini kwenye amri ya kuweka ndevu yasisitizwa? Ile ni amri na hii ni amri. Na ikiwa ni sunna, sunna kama tunavyojua, jambo la sunna ukifanya wapata thawabu na usipofanya hupati madhambi. Na sunna ina tafsiri mbili. Kuna sunna ambao kwamba wanaosema maana ya sunna ni kullul qawli, kila neno ama kitendo ama jambo alilokubali Mtume sallallahu alayhi wasallam ambalo alinyamaza, aliliona likifanywa akanyamaza, hakusema lolote, ama sifa ya Mtume, hiyo ndiyo sunna. Tafsiri moja ya sunna hiyo.
Tafsiri nyingine ni tariq, yani sunna ni tariqi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani tariqi vipi? Yani ni kama swala. Swala tumejifundisha wapi? Hatukujifundisha kwenye vitabu kwamba asubuhi mtu yaswali swala mbili, adhuhuri yaswali swala nne. Hatukujifundisha kwenye vitabu kabisa. Tumejifundisha wapi? Kwa wazazi wetu. Wewe ulipokuwa mdogo ulikuwa ukitukuliwa msikitini, babako akaenda msikitini na yeye kutukua waswali, waona watu wanavyoswali, na babako naye hivyo hivyo, naye alikuwa akitukuliwa na babake akimwona yaswali naye yaswali, basi akajua namna ya kuswali. Hiyo ndiyo sunna kwa maana nyingine. Lakini tukiangalia kwamba sunna, kwamba jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolifanya, twakuta kwamba sunna mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni jambo la sunna, sio la lazima kama swala na saumu, la jambo la sunna, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wama nahaitukum anhu fantahu. Mtume huyu atuambia ma amartukum bihi, yale nilioamrisha, fa'atu minhu mastata'tum, fanyeni lile munaloweza. Yani katika sunna alizotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyeni zile munaweza, ile huwezi wachana nayo, ile unaweza kuifanya waifanya. Wama nahaitukum anhu fantahu, na yale nilowakataza komekeni, yani musiyafanye. Kwa hivyo yale aliyotukataza Mtume tukomeke, yale aliyotuamrisha Mtume katika sunna tufanye tunayoyaweza, na aliyotukataza tujiepushe nayo na tukomeke nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zote zilizokuja za kuhusu kufuga ndevu ama kuacha ndevu, hakuna hadithi hata moja iliyokuja kwa nahi. Yani hakuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema la tahliqu lihya, musinyoe ndevu. La, zote zimekuja kwa amri. Wafiru warhu, zote zimekuja kwa fi'lul amri. Kwa hivyo ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wama nahaitukum anhu fantahu. Tuingie kwenye hukmu alfiqhi. Tuna haki ama una haki ndugu Muislamu kujua aqwalul fuqaha, hukmu alfiqhi. Na maana fiqhi nayo katika istilahia ni ilmu, ni elimu ya kujua halali na haramu kutoka kwa wanavyuoni wetu. Tuwaulize wanavyuoni wetu, je, kunyoa ndevu ni halali ama ni haramu? Rai ziliyoko ni rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya Jamhurul Fuqaha, wao wasema kunyoa ndevu ni haramu na kuziwacha ndevu ni wajib. Kunyoa ndevu ni haramu na kuziwacha ni wajib, yani ni lazima uwache madevu. Alosema maneno hayo ni Mtume? La. Alosema maneno hayo ni Mwenyezi Mungu? La. Walosema maneno haya kwamba ni haramu kunyoa ndevu ni Jamhurul Fuqaha. Wao wasema kunyoa ndevu ni haramu. Sasa tuwaulize, dalili yenu nini ya Jamhurul Fuqaha? Siku zote utakapoambiwa kitu ni haramu, kitu ni halali, uliza kwa nini ni haramu, tupe dalili. Kama ni haramu au ni halali, tupatie dalili. Nani alosema ni haramu? Na kama ni fulani alosema ni haramu, je, fulani yasema nini kuhusu hili jambo? Ama je, kuna rai nyingine ambayo yapinga rai hii? Tunataka kujua. Hiyo ndiyo ilmu, lakini sio wewe umeambiwa na shekhe haramu, bas maadamu ni shekhe fulani amesema ni haramu, bas haramu. Hutaki kujua dalili, hutaki kujua rai nyingine, wewe wafuata. Ukiambiwa ni halali, amesema ni halali, wewe umekuwa kama bendera. Ukiambiwa ni halali, halali. Hutaki kusoma wala hutaki kuuliza lolote. Sivyo hivyo ndugu Muislamu, lazima uulize, ujue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuamrisha tuwafuate wanavyoni, bali ametuamrisha tuwaulize wanavyoni. Fasalu ahla dhikri, sio fattabi'u ahla dhikri, tuwaulize wanavyoni. Kiswa kimoja, Imamu Shafi'i rahimahullah Alikuwa na mwanafunzi wake aitwa Al-Muzani, mwanafunzi na ni mwanachuoni mkubwa Al-Muzani. Huyo mwanafunzi wake alikuwa akimpenda shekhe lake Imamu Shafi sana. Imamu Shafi akienda huku, Al-Muzani naye yuko, akienda huku naye yuko. Analolisema Imamu Shafi naye ashamuigiza lile asemalo. Siku hiyo Imamu Shafi alimwita akamwambia, ya Aba Ibrahim, mimi na ewe babake Ibrahim, angalia na kuita babake Ibrahim, wewe si mtoto mdogo, wewe ni mtu uko na elimu yako, uko na akili yako. Na kuita ya Aba Ibrahim, la tuqalliduni fi kulli ma aqul, usiniige mimi kila ninalolisema, walakin undhur dhalika fi nafsik, lakini angalia ndani ya nafsi yako, sio nalolisema mimi waniiga nalolisema, la, angalia nafsi yako na wewe kwamba hili jambo mantiki ni logic ama si logic. Fa innahu dini, hiyo ndio dini. Yani dini ni kanaa, wa umekinai na jambo, sio kwamba ni shekhe fulani amesema bas, la, ni moyo wako huo umekinai na lile jambo. Kwa hivyo twawauliza, dalili yenu ni nini ya jamhurul fuqaha? Dalili yao wasema kwamba ile waaufu lihya, kwamba ile ni amru lilujubi, ni jambo la lazima kwamba tufuate. Na kisha hadithi nyingine ni ana na Aisha inayokusema ashru min alfitra, mambo 10 ni katika maumbile ya mwanadamu. Yani akataja kwamba qasu sharib, kukata kunyoa masharubu, kupunguza masharubu, wa ifau lihya, na kuwacha ndevu, wasiwaki walmadmadha, na kupiga mswaki na kusukutua. Yani hizi ni katika mwanadamu anafaa lazima ayafanye mambo kama haya, ni katika maumbile. Kwa hivyo wasema maadamu hii ni fitra, hao wanaosema kwamba ndevu ni kunyoa ndevu ni haramu, wanasema maadamu hii ni fitra kuwa na ndevu, kwa nini uzinyoe? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kwamba wewe ukifika umri wa miaka 18 uwe na ndevu, kwa nini uzinyoe hizo ndevu? Hizo ndiyo dalili zao, na hii maneno ni ufahamu wao kutokana na hizi hadithi. Rai ya pili ni rai ambao kwamba walosema rai kama hiyo ni Al-Imamu Isfraini na Abu Muhammad Al-Juwaini. Hawa ni katika wanavyuoni wakubwa wa kutoka chuo cha Imamu Shafi'i. Na Abu Muhammad Al-Juwaini huyu alikuwa akiitwa Sheikhul Islam, na mwanawe pia naye alikuwa akiitwa Sheikhul Islam. Mwanawe Abdul Malik Abul Maali pia alikuwa akiitwa Sheikhul Islam. Hawa wawili. Alafu na Qadhi al-Iyadh. Qadhi Iyadh ni mwanachuoni mkubwa wa kutoka chuo cha Imam Malik. Huyu alikufa mwaka wa 544 Hijria. Huyu Qadhi Iyadh ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa katika chuo cha Imam Malik, na alikuwa ni imamu katika zama zake. Na kisha riwaya ya Ahmad katika kitabu cha Al-Insaf, Al-Mirdawi asema kwamba kuna riwaya ya Ahmad, ameiweka riwaya ya Ahmad katika kitabu cha Insaf. Insaf ni kitabu mashuhuri cha Hanbali hicho. Kwa hivyo hawa niliowataja wanavyuoni wasema kwamba kunyoa ndevu si haramu. Kunyoa ndevu si haramu, wala kuacha ndevu sio kwamba ndiyo dini. La, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuswali sawa, ametuamrisha tufunge sawa, lakini kutuamrisha kwamba tuweke ndevu iwe ni ibada, la, si ibada. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumesikia na wao wasema kwamba waaufu lihya, kwamba ile amri sio kwamba ni amri lilujubi, la, ile ni amri lilistihbabi, ni amri ya kwamba yapendekeza, ukitaka uweke ndevu, usipotaka usiweke. Ndugu Waislamu, hizi ndio rai za wanavyuoni wetu, na una haki kuangalia rai yoyote ile ambayo kwamba moyo wako wewe umekinai na uifuate bila wasiwasi wote. Hao walosema jamhurul fuqaha kwamba ndevu ni haramu kunyoa ni wanavyuoni wa kutegemewa, na hao walosema kwamba si haramu kunyoa ndevu nao ni wanavyuoni wa kutegemea, sio kwamba ni ahlul jahli, wote hawa ni ahlul ilmi, watu wenye elimu. Kwa hivyo una haki kumfuata yoyote katika hao wawili.
Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.